Tanzania wote walishuhudia mkutano wenye mafanikio makubwa sana kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali hapa nchini Tanzania, kitendo ambacho sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kenye dhamana ya serikali, tumekipokea vizuri sana. Umekuwa ni mkutano wenye mafanikio na umeweza kuweka ramani ya mazungumzo, majadiliano, lakini pia kukuza mshikamano wa kitaifa. Chama cha Mapinduzi kinapenda kujulisha umma wa Tanzania ya kwamba kumekuwepo na viongozi wa vyama na hasa vyama vya upinzani ambao wamebeza, wametweza heshima, wamewakosea heshima, wametumia lugha zenye kutweza utu na kutumia lugha isiyokuwa na staha kwa viongozi wa dini ambao wameshiriki katika mkutano wa mashauriano kati ya viongozi wa dini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kitendo cha kubeza na kuwakosea heshima viongozi hawa wa kidini, viongozi wa kiroho, ni kitendo cha kusikitisha. Maandiko yanasema tusamehe tunapokosewa, na mimi nawasihi na natoa rai kwenu kuwasamehe na muendelee si tu wao, lakini na sisi sote kutuombea ili tufanye siasa safi na kutoa uongozi bora.